Tunakwenda kuliangalia somo jingine zuri katika Injili ya Mathayo sura 5, tunaanzia mstari wa 3. Biblia inasema hivi: heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, somo hili tunaipata katika Injili ya Mathayo linalosema heri walio maskini wa roho. Na hapa ziko heri kama 8 au 9, lakini mimi nimezitaja 8 kwa sababu hii nyingine inaonekana yalikuwa ni masimulizi, lakini hasa ni 8. Heri walio maskini wa roho, heri wenye huzuni, heri wapole, heri wenye njaa na kiu ya haki, heri wenye rehema, heri moyo safi, heri wapatanishi, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Kuna heri nyingine moja ambayo ya mwisho inasema heri ninyi watakapowashutumu, lakini mimi nizitaja hizi 8 ambazo zinaishia kwenye heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu amenihimiza kufundisha somo hili kwa sababu, wapendwa, katika maisha ya Bwana Yesu, katika mafundisho yake yote, fundisho aliloanza kufundisha mara ya kwanza kabisa ambalo lilikuwa ni mkutano mkubwa, na kama sasa hivi tungesema lilikuwa kongamano kubwa. Kongamano kubwa la mara ya kwanza Bwana Yesu baada ya kutoka kwenye misukosuko ya kupambana na Ibilisi katika mafungo ya siku 40, basi akaenda mpaka mahali fulani penye mwinuko akakaa. Na hii imeitwa hotuba ya mlimani. Watu wameitambua kama hotuba ya mlimani. Mahali palipoinuka kidogo akakaa, wale watu wakawa kwa chini. Walikuwa wanamfuata watu wengi sana. Alianza kutaja walio heri. Alianza kutaja watu ambao ni heri kwao. Katika hizi heri nilijaribu kufuatilia nikagundua kitu ambacho nataka tushirikiane leo hii. Hizi heri kumbe Bwana Yesu alizipanga kwa mpangilio maalum. Hasa hii ya kwanza alisema heri walio maskini wa roho, na ndicho kichwa cha somo hili. Heri walio maskini wa roho. Ina maana hizi heri nyingine zote zinaingia humo. Zote zinaingia humo. Asingeanza na heri wapatanishi kabla hajasema heri walio maskini wa roho. Asingesema heri wenye rehema. Asingesema heri wenye njaa na kiu ya haki. Asingesema heri, kwa sababu hao wote unakuta wamo katika ile ya kwanza, maskini wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimeona nifundishe hili vile vile kwa sababu ya kuondoa utata kati ya watu wengine hufikiria kwamba wanaposikia heri walio maskini wa roho, kumbe nikiwa maskini na maana kumuona Mungu ni rahisi sana. Na hasa wakiunganisha na andiko lile linasema tajiri kurithi ufalme wa mbinguni ni heri ngamia kupenya katika tundu la sindano. Sasa hapa anasema heri walio maskini. Bora niwe maskini. Hapana. Leo nitakwambia huyu maskini anayetajwa hapa ni maskini wa namna gani. Tena utafurahia kuwa maskini wa namna hii, na kila Mkristo anatakiwa atafute kuwa maskini wa jinsi hii. Kumbuka, sio maskini wa pesa. Sasa wapendwa, neno hili alisema Bwana Yesu Kristo alipotoa hotuba kubwa ya kwanza baada ya kutoka kufunga siku 40 bila kula wala kunywa, hadi akamshinda yule mwovu. Mathayo 4:24 Biblia inasema, na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye mapepo na wenye vifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya, Dekapoli, Yerusalemu, Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Haleluya. Wapendwa, ndipo nakumbuka andiko moja linasema penye mzoga ndipo tai wanapokusanyika. Walipomwona Bwana anakwenda, kila anapoenda wanamfuata, kwa sababu walijua kuna kitu wanachokwenda kukipata, kwa sababu walijua kuna maneno ya uzima wanakwenda kuyapata, kwa sababu walijua kuna uponyaji wanakwenda kuupata. Hivyo walimfuata kutoka sehemu mbalimbali. Ndugu zangu, hapa amesema makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya, Dekapoli, Yerusalemu, Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawa akifundisha. Na mafundisho aliyofundisha siku ile, alimimina heri, heri, heri. Nafikiri ilikuwa kongamano kubwa sana. Hebu tushughulikie kidogo hizo heri. Hapa kuna maneno matatu makubwa. Kwanza ameanza na neno heri kwenye mstari ule wa kwanza, halafu neno jingine maskini, halafu ameandika roho. Kumbuka roho inayotajwa hapa ni roho ya herufi ndogo. Heri, maskini, Halafu roho. Lakini tuangalie heri maana yake nini? Neno hili heri, heri, aliye na heri ni mtu aliyebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake mwenye heri ni yule aliyebarikiwa. Na Yesu anasema amebarikiwa mtu wa namna hiyo. Sasa anasema huyo ana heri, maanake ana baraka. Sasa huyo mwenye baraka ni nani? Ni maskini. Maskini wa nini? Maskini wa roho. Hebu tuone maskini maana yake nini? Hili neno maskini maana yake aliyekosa au kupungukiwa na mahitaji muhimu. Huyu ndio maskini. Narudia tena, maskini ni aliyekosa au ambaye hana au kapungukiwa na mahitaji muhimu. Huyu ndiye maskini. Lakini kinyume cha maskini ni tajiri. Tajiri maana yake ni mtu aliyejitosheleza. Tatu, roho ya herufi ndogo. Tunapoona roho ya herufi ndogo, maana yake ni roho ya mwanadamu, kwa sababu ukiona roho ya herufi kubwa ujue ni roho ya Mungu. Kwa hapa tumeona maana ya neno heri ni aliyebarikiwa. Maskini ni mtu ambaye hana au amekosa au kapungukiwa mahitaji muhimu, lakini roho ni roho ya mwanadamu inayotaja hapa. Sasa neno lenyewe linasema heri walio maskini wa roho. Bwana Yesu alipofundisha kwenye hotuba ya mlimani alitaja heri 8 na alizipanga kwa madaraja. Alijua ya kwanza imebeba zote saba. Imebeba zote saba vipi? Anasimulia habari za mtu maskini. Je, maskini nani? Maskini ni mtu aliyekosa mahitaji muhimu, tulishakushaona pale. Maskini ni kinyume cha tajiri. Wapendwa, tajiri si muhitaji, katosheka. Maskini wa roho anayetajwa hapa ni mfuasi wa Kristo aliye na shauku ya kutaka kumjua sana Mungu wake. Narudia tena hapa. Maskini wa roho anayetajwa hapa ni mfuasi wa Kristo aliye na shauku ya kutaka kumjua sana Mungu wake. Huyu ndiyo maskini anayetajwa hapa. Anayetajwa hapa sio maskini wa uchumi, hapana. Manake ni mtu aliye na shauku, ni mtu aliye na hamu, mtu ambaye hachoki kuzidi kutafuta kumjua huyu Mungu wake. Tajiri wa roho ni mtu aliyetosheka, si muhitaji, hana haja ya kutafuta kumjua Mungu wake. Anaposema aliye maskini wa roho ya herufi ndogo ni ya mwanadamu, kwa hiyo anazungumzia mwanadamu. Lakini huyu aliye tajiri wa roho ni mtu ambaye hana hamu hata ya kusoma neno la Mungu, hana hamu ya kwenda hata kwenye ibada, hana hamu ya kujifunza neno la Mungu, hana hamu ya kutafuta kumjua Mungu, hana hamu hata ya kupata upako wa ndani, hana hamu ya upako wa nje. Yaani yeye hana chochote, yaani katika kumtafuta Mungu hayumo. Huyu ndiye tajiri wa roho. Wewe mtu wa Mungu, angalia usiwe tajiri wa roho, bali uwe maskini wa roho. Mtu anayeongozwa na roho wa Mungu lazima awe maskini wa roho, kwani kadiri unapofanya juhudi kutafuta kumjua huyo Mungu, mpendwa, ndipo unahisi kupata shauku kubwa zaidi kutafuta kumjua, kwa sababu kadiri unavyotafuta kumjua ndivyo unavyohisi kwamba hujamjua. Mtu anayeongozwa na roho wa Mungu lazima awe maskini wa roho, kwani kadiri unavyotafuta kumjua Mungu ndivyo unavyoweza kujikuta kumbe hujamjua, na kwa jinsi hiyo utazidi kukazana. Mtu mmoja akaniuliza, sasa mbona kila siku mnaenda kanisani, mara mkisikia semina mahali huku mnaenda, mara mkisikia kuna mkutano huku mnaenda? Kama ninyi ni wanafunzi, hamfiki mahali mkaqualify, mkapata vyeti, mkamaliza, mkaacha kwenda kanisani, mkaacha kwenda kwenye ibada hizo za kila siku kila siku. Nilicheka sana. Nikasema, sikiliza, heri uwe maskini wa roho. Ukiwa maskini wa roho hutatosheka. Huwezi kujifunza kumjua Mungu mpaka ukafikia wanachoita wazungu climax, ukafikia juu, ukafikia mwisho. Hakuna kuqualify katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambieni, hata mtu anapoenda chuoni, anafika mahali wanafanya graduation chuo cha Bible, chuo cha theolojia, amesoma, anapata cheti, bado huyo ndio anaanza sasa. Na hata mwenye degree, hata mwenye PhD ndio bado anaanza. Unaweza kumshangaa Mungu. Oh, wapendwa, hebu tuangalie katika Isaya 55:8 mpaka 9. Biblia inasema hivi: maana yangu si mawazo yenu, maana njia zangu si njia zenu. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo mbali sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Wapendwa, kumbe mawazo ya Mungu yako juu sana. Sasa ili uyajue mambo ya Mungu, mpendwa, huwezi kufika mahali kwamba una qualify au umemaliza. Lazima iwe endelevu. Ndio maana nasema kwamba kadiri unavyotafuta kumjua Mungu ndivyo unavyoweza kujikuta kwamba kumbe hujamjua. Hawa watu ambao hawa watu ambao ni tajiri wa roho, wao wanaamini kwamba wanayajua sana, na kwa hiyo hawana haja ya kutafuta, na ndio maana wanakuta hawana